Miguu, akachuja unyayo, mwisho na yeye anasema unyayo. Tukaona tujihakikishie ili unabii kutua mahali fulani, tujihakikishie. Tukamkalisha tuonyeshe, mmeona hamjaona? Na hicho kidonda kilikujeje?
Kwa ndoto.
Kwa ndoto. Uliota nini kwenye ndoto?
Niliota nyoka ananifukuza, nimeamka asubuhi.
Alipoamka asubuhi akakuta kwenye unyayo kuna kidonda. Akasema aliwashinda, alikimbia, hawakumng'ata. Si ndicho alichosema jamani? Lakini bado tukamwambia kwenye miguu kuna shida. Sauti ya Mungu tukaona. Labda mchungaji hajaona huyu. Hebu nyanyua tena ili huyu aone, kwa sababu natamani. Tukamuuliza, alishaniambia akasema hajawahi sema. Shika tu ule unyayo pale. Yaani binua hivi unyayo. Hivi. Nafikiri unaona. Sinapaona vizuri. Very center of the unyayo. Ya katikati kabisa ya unyayo. Yaani kama mtu alipanga kabisa akapima huku sentimita 4, huku sentimita 4, huku sentimita 40, huku 40, alafu akachoma. Okay, asante. Swali. Kutoka kwenye ndoto anafukuzwa, aamke mguu unauma, mpaka leo una muda gani hapa pona?
Miezi 4.
Miezi 4. Shida ya Watanzania wengi hawaendagi hospitalini. Hawaendagi wapi? Hawaendagi wapi? Hospitalini. Ulishaenda hospitalini?
Hapana.
Unaona? Yaani wao Watanzania wengi wanaamini maombi yanafanya kazi. Maombi yanafanya nini? Babangu wa kiroho aliniambia let the people go to hospital first, ili wanapopona tuwe tuna confirm kwamba Mungu anaweza. Kuliko katuambia tunaumwa, tunataka na daktari atuletee risiti kwamba huyu anafanya nini, ili sasa tukiomba ukipona tunasema mpaka risiti za daktari zilionyesha. Uongo kweli? Amekosa nini? Amekosa nini? Ndicho tunachotaka kudili nacho. Amekosa nini? Sasa swali, tutumie nini? Maana tunapoomba sasa tunaanza hapa kuulizana katika ulimwengu wa roho. Thank you so much teachers. Walimu wote wa hao watoto na wabariki. Wiki iliyopita ilipendeza, vilitulia. Ndio maana tunataka walimu wote wakae na watoto pale ili navyo vi-enjoy. Amen. Wiki iliyopita ilikuwa swali sana. Hallelujah. Yaani kitu ninachomuuliza Mungu, sijui atamtumia huyu mama, sijui atamtumia huyu baba, sijui atatumia huyu. Kwa sababu Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote kumponya huyu. Akatumia kitu chochote, hana mipaka. God doesn't have boundary. Anaweza akamtumia huyu. Anaweza akatumia jiwe hili. Kitu gani atatumia ndio nimebaki excited. Kwa sababu mwingine anaweza akasema mchungaji atamuombea. Anaweza akatumia mchungaji. Miezi 4 mtoto amekosa nini na hicho kidonda kutokea kwenye ndoto? Amekosa nini? Na kwa nini leo kwenye somo kiibuke? Mungu anionyeshe kwenye maono. Why? Ndicho ninachojiuliza, mbona juzi hakunionyesha? Mbona mwezi wa kwanza hakunionyesha? Why today? Ama alikuwa anasubiri tufundishe hakuna uchawi kwenye nyumba ya Yakobo? Ndicho ninachojiuliza mimi. Why? Kuna maswali mengi. Lakini Daudi alipoenda kumpiga Goliath, aliandika CV. Alisoma wasifu. Alimsomea nani yule mfalme? Yule alikuwa mfalme nani? Alikuwa mfalme Sauli, eh? Sauli, eh? Alienda kwa mfalme Sauli akamwambia Sauli, mimi nataka nikapige huyu Mfilisti. Sauli akamwambia, ah, we mtoto. Akamwambia sikiliza, nina CV yangu hapa imetulia kidogo. Unajua una CV gani bwana? Akamwambia sikiliza, Mama huwa ananituma na baba kuchunga watoto wa kondoo. Na huko nini kinatokea nini? Wakati nachunga chunga kuna kujaga vitoto vya simba na vitoto vya dubu. Yaani kuna kamoja kalikuja, ngoja nikusimulie mfalme Sauli. Kalikuja kamoja, nikafanya namna hii tiki takata. Nikakaua. Na huyu Mfilisti nikamnyama, tunakwenda naye kumuua. Aliweka CV mezani. Halo? Sasa na mimi naweka CV ya yule mama ili yule aweze kufunguliwa. Mnasemaje pale jamani? Tuweke wasifu wa yule mama aliyesimama. Mama simama tena. Tupe wasifu wako kidogo. Nataka nitumie kama Mungu aliyemtendea yule mama, na leo kwenye somo hajawahi simuliaga. Leo kwenye somo akasimama akasema, nataka ule wasifu tuujenge ili hawa nyoka, hawa watu wajue tuna Mungu asiyeshindwa. Tuwape kwanza wasifu wa Mungu wetu. Mama simulia. Yule mama anasema alienda hospitalini. Simulia mwenyewe.
Nilikuwa natapika damu.
Alikuwa anatapika damu, akaenda hospitalini. Jamani msikilize kitu hiki. Alikuwa anatapika damu, akaenda hospitalini.
Damu.
Madaktari wakasemaje?
Huna ugonjwa wowote.
Najenga wasifu wa Mungu wangu. Wakasema hana ugonjwa lakini anatapika nini?
Wowote. Damu.
Endelea mama.
Nilikuwa natapika damu na miezi 6.
Miezi 6 anatapika damu. Madaktari hawaoni. Ni yule mama. Mimi sijui alikotokea, hata sijui nyumbani kwake. Sijui wachungaji. Wachungaji mnajua anakaa wapi? Nafikiri hawajui nao. Endelea.
Basi mimi nilikuwa nimetoka hapa, mjomba akanipigia simu akasema uje kanisani mimi.
Kwa hiyo ndio ukaja hapa kanisani. Ulipofika hapa unatapika damu, nini kilitokea? Tunajenga wasifu wa Baba wa mbinguni.
Nimekuja hapa, nimekaa hapa, nimeombewa. Mtumishi kaniambia hapa kuna nyoka kwenye kifua. Basi nimeombewa, nimetoka hapa, nimerudi nyumbani. Naendelea vizuri, sijatapika tena damu mpaka leo.
CV ya kwanza hiyo. Tumempamba Mungu kwamba yule hajatapika damu mpaka. Kwa hiyo unafikiri Mungu atamshinda huyo? Anang'oa hang'oi? Anang'oa hang'oi? Anang'oa. Hey, leo mna nguvu. Yaani mnaonekana hata waliochoka wana nguvu. CV nyingine ukasema una maji, ulichukuaga maji sijui nini.
Nimechukua maji hapa nimeenda nayo nyumbani kwangu.
Kulikuwa na shida gani mpaka ukachukua maji? Kwa mimi nilikupa maji au ulikuja nayo?
Mbwa Nilikuja nayo.
Bwana, hapa naomba tusitukanane. Tafadhali wachungaji wangu wasitukane. Maana kuna watu wanasema mimi nagawaga maji, sijawahi gawa. Wachungaji hawa hawajawahi gawa. Unakuta kuna watu wanakuja na maji yao toka wapi? Alafu nyinyi mnanyosha mikono mnayaombea. Si ndio jamani? Halo. Kuna mwingine alikuja na chumvi. Nikamwambia sijawahi pewa kibali cha kuombea chumvi. Mimi sina hicho kibali. Labda nitapewa wiki hii mkiniombea. Lakini na nyumbani kulikuwa na shida gani?
Batangu walikufa wote, walibaki watatu.
Bata walikuwa wanakufa ovyo, alafu wale watatu walema wote waka miguu hawasimami, wamefanya.
Kweli.
Na nazungumzia na umbwa nao.
Mbwa wote walikuwa wasimami awali, walikuwa wanasuka.
Hawali na miguu nao umbwa hivi jamani. Umbwa wameteguka, bata wameteguka na wengine wanakufa. Akachukua maji. Ulipoenda ukafanya nini?
Nilikuwa naomba nawekea kidogo kidogo.
Anasema kusana wapenda viumbwa vyangu, anawekea vimaji mle kwenye chakula. Kinini kilitokea?
Chakula alikuwa awali, nilikuwa nawekea hivi hivi. Naona mwingine yule wa kike ndo ameanza kulamba.
Akaanza kulambalamba. Halafu baadaye ukaona nini?
Nashangaa dakika kadhaa nashangaa kasimama.
Ulemavu unapotea. Sasa kama Mungu anaweza akaponya umbwa, amwache mtoto wake aliyemfia kabisa. Jamani, Yesu aliwafia watu. Aliwafia umbwa Yesu. Aliwafia hawa, si ndio? Atamwacha huyu kweli? Kama Magufuli Mariamu, huyu anapona. Huyu anafanya nini jamani? Huyu anapona. Hawezi umbwa. Na mabata ikatokea nini?
Nimewekea na maji na wao.
Nao tena wakanyoka wakatembea.
Siku ya pili tunashangaa wanakula na wanatembea vizuri.
Mabata yamepona, kwa nini Mungu asimponye huyu? Kwa imani. Sikiliza, anamjua huo wimbo haumjui.
Mimi napendaga kuimba imba kama mjinga. Sikiliza niwaambie. Huyu anapona. Anafanya nini? Hicho kidonda. Hicho kidonda. Hicho kidonda. Hicho kidonda. Nini tena? Nini tena? Mimi furaha yangu si wewe ukae. Hapo sasa na mimi naanza kushangaa nini tena? Jamani kuna nini? Mnisaidie, kuna nini? Nisije nikapigwa. Jamani mimi nimemshika mtu? Sijamshika. Msije mkasema nimesukuma. Maana hapa kuna wapelelezi wengi. Sijashika kichwa. Mimi na hicho kidonda tu. Mimi nataka muondoe hiyo alama. Nataka mtoe hiyo alama peke yake. Nataka muondoe hiyo alama, mfute. Nataka kwa sababu tuna Mungu aliyeponya mabata, tuna Mungu aliyenyosha miguu ya mambwa, tuna Mungu aliyemfanya yule akaacha kutapika damu. Sasa huyo huyo Mungu tunayemheshimu tunawaamrisha mtoe hicho kidonda. Toa hicho kidonda. Toa hicho kidonda. Toa kabisa, toa kabisa hiyo alama nyeusi, iondoe. Aya, anza kuiondoa. Anza kuiondoa. Anza kuiondoa. Simona, nimeweka CV, si ndio? Nimeiweka CV. CV ya Mungu tumeshaijenga sasa inafanya kazi. Mnaweza mkaona wala sijasema kwa jina la Yesu, CV yenyewe itafanya kazi. CV itamaliza mzigo. Toa kabisa hiyo alama. Muona utamu wa CV? Toa kabisa hiyo alama nyeusi iondoke kabisa. Tunajenga CV. Toa kabisa hiyo alama. Toa kabisa. Toa kabisa. Jenga CV ya Mungu wako. Jenga CV ya baba yako. Jenga CV ya Yesu wako. Yaani yeye mpambe tu kwamba alishakufanyia nini? Ukishaiweka hawana namna nyingine, wanatakiwa waanze kuondoka. Why should we suffer? Toa kabisa. Toa kabisa. Futa. Pelekeni ilikotokea. Peleka ilikotokea. Peleka ilikotokea. Wanachukia sana. In Jesus' mighty name, I command you to go. Sasa wewe unashangaa, bado ukimbilia kule nyuma. Sema na mi.
Sema nami Bwana, ni tayari kusikia.
Ni tayari.
Sema nami.
Nyanyue. Tunataka tumuite bosi aliyesababisha, anayepanga huu mkakati kwa huyu dada. Unajua wakati mwingine tusiwaruhusu haraka kuondoka. Tunataka bosi aingie pale. Unayemtaja, unayemtesa huyo dada. Aingie ndani yake. Nataka kuongea na wewe. Wakati mwingine tupate siri. Yaani unajiuliza huyu dada na nini cha maana mpaka wanambangua? What is so special?
Sijawahi kuona amekuja hapa amevaa suti. So why they are making her suffer? Boss, ingia haraka. Thank you. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Bosi unayeamrisha watu kuingia ndani ya huyu dada unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Panua mdomo. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Jina sitaki.
Kwa mamlaka niliyopewa. Huyu bosi anaitwa nani? Bosi mwenyewe aongee. Bosi mwenyewe aongee. Bosi unaitwa nani? Bosi unaitwa nani? Bosi unaitwa nani? Bosi unaitwa nani? Unaitwa nani? Malaika shika panga. Malaika shika panga. Unataka kumpeleka wapi huyu dada? Unataka kumpeleka wapi?
Wewe ni wa kwetu.
Mlimpata lini? Mlimpata lini? Mlimnunua shilingi ngapi?
Tunanunua kwa
Shilingi ngapi mlinunua?
Vitu vingi.
Vitu vingi. Hiyo alama kwenye mguu ni ya nini? Ni ya nini?
Hii.
Ni ya nini?
Hii ni ya kwetu.
Mliweka kwa ajili ya nini? Mliweka kwa ajili ya nini?
Hamna kusifiwa mtu hapa.
Eh? Mliweka kwa ajili ya nini?
Hamna mtu kupanda juu hapa.
Una maana gani?
Kwa chini kila siku.
Anakuwa chini. Kwa hiyo hii alama kazi yake ni nini?
Hii.
Eh.
Awe chini.
Mliiwekaje wekaje hiyo? Mlitumia nini kuweka?
Msumari.
Msumari. Mko ngapi? Mko ngapi?
Maelfu na maelfu.
Mnatokea wapi?
Pangoni.
Pangoni. Twende pangoni nafikiri tukaangalie. Wasije wakatudanganya wakasema pangoni kumbe sio pangoni. Pango liko wapi? Liko wapi hilo pango? Liko wapi? Wewe unayeongea mwanaume mwanamke?
Mimi.
Eh.
Mwanaume.
Mwanaume. Una miaka mingapi umri wako? Umri wako?
600.
Hey. 600 years plus. Unachotaka kwa huyo dada nini? Tukubaliane.
Mimi.
Tukubaliane. Unataka nini?
Nafsi.
Nafsi tu ndio unayohitaji.
Na karama basi.
Na karama. Huyu dada ni nani? Ana karama gani huyu dada?
Hiyo.
Ana karama gani? Nimekuuliza kwa upole sana. Ana karama gani?
Hiyo ya kwetu.
Ana karama gani?
Hiyo.
Ana karama gani? Unayoipenda kwa huyo dada karama gani?
Moto. Moto.
Ni karama gani?
Moto hiyo.
Ni karama gani?
Hiyo hapana.
Ni karama ya kufanya nini?
Kufanya vitu vingi.
Mmojawapo ni nini? Anaweza kufanya nini kwa karama yake?
Anafikia watu wengi zaidi. Kwa sababu atapeleka injili sehemu nyingi.
Aha.
Kwa nini afanye hivyo?
Sehemu nyingi sana. Kwa nini afanye hivyo?
Why? Why? Why afanye hivyo?
Kumbe wanajua na Kiingereza.
Kwa nini?
Hawajui wanaongea na daktari.
Kwa nini? Kwa nini afanye hivyo?
Who are you? Who are you? Who are you? Who are you?
Mimi.
Who are you?
Mimi.
Yes. Who are you? Hebu imagine karama ya mtu kukubalika kwa watu ndio unamwekea kidonda.
Eh? Yaani, haiwezekani. Yaani ifanyike kirahisi hivyo, si tuko wapi? Wapi tupo? Wapi tupo? Yaani mtu anafanikiwa tu. Wapi tupo sisi?
Mnakumbuka siku moja nafikiri huyu huyu dada tulisema dada yake yule atajifungua kama huyu atamuombea. Mnakumbuka?
Ni mamake. Nikamwambia nenda kamwombee mama na akajifungua siku hiyo hiyo. Where is the confirmation? Atoa hiyo alama.
E E E E E A A A E A A.
Haya, wataondoka sasa. Wataenda sasa. Naona kuna malaika ametua ana hasira kweli kweli. Ah, huyo malaika ana hasira mno. Ana hasira mno. Na huyo malaika ana hasira mno. Thank you. Bwana u
Sehemu ya.